Kwa jina naitwa Sada, ni mwenyeji wa kwa Morombo. Nilikuwa na matatizo, nilisumbuliwa sana, nilisumbuliwa na majini, nguvu za giza, vifungo mbalimbali. Mimi nilikuwa natumiwa nyoka na mapaka. Hapo kwangu ikawa imegeuka nyumba hiyo ni mapaka.
Wacha.
Nikiingia ndani nakuta paka mwingine anapita huku mwingine huku.
Wacha.
Basi siku hiyo nikaja hapa. Nilipotoka hapa nikafika nyumbani, nikakuta mende wengi sana. Nikampigia mtumishi.
Yaani baada tuambie kwanza baada ya kufunguliwa ama
Baada ya kufunguliwa.
Baada ya kupigwa maombi hapa.
Ndiyo, nilipotoka hapa hiyo siku ya Jumapili. Nafika nyumbani nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baba mkwe wangu alinifuata. Akaniambia, we mwanamke, we ni mchawi, umeshindikana kila mahali. Yaani unaloga mpaka basi. Basi nikamwambia sawa. Kaondoka. Katoka hapo akainua vita akaniambia nataka na kwenye hii nyumba ya biashara uondoke. Na tukitoka kukufukuza kwenye hii nyumba ya biashara tunakuja na nyumbani. Nikamueleza mtumishi. Tukaendelea kuomba.
Ndio.
Mtumishi akasema utapata ushindi. Basi toka pale mimi nilichukua hatua za kisheria, tukafikishana mpaka polisi. Kufika kule mwanamume akaendelea kung'ang'ana, anataka niondoke kwenye biashara.
Na pale nyumbani.
Na pale nyumbani wawili,
Na umezaa naye watoto wangapi? Watoto wawili. Alafu uondoke bila kitu.
ndiyo, bila kitu. Maaskari walimfokea, akaambiwa nenda kakaa ufikirie na kesho ulete jibu hapa. Asubuhi alivyokuja akasema mimi nimemwachia hizo nyumba na hiyo fremu yake ya biashara.
Oh, hallelujah. Ongeza makofi wewe. Unawaambiaje hawa ambao imani zao ziko chini? Unawaambiaje kwa Mungu anayefanya kazi mahali hapa?
Nawaambia waendelee kuomba. Mungu yuko mahali hapa na nimemuona.
Amen.
Nimezunguka makanisa mengi.
Ndio.
Nimeenda kila makanisa nikawa nikisikiliza hata kwenye redio, basi ninaenda namfuata mtumishi.
Ndio.
Hamna kanisa sijaingia. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Lakini umeuona ushindi mahali hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ibada moja tu vitu vimekaa sawa sawa.
Ndiyo.
Nasema mpe Mungu makofi wewe. Mpe Mungu makofi.